Na mtazamaji, kimya cha rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kimeanza kuzua maswali mengi kati ya Wakenya. Na katika habari ambazo zinazungumziwa kwa wingi sasa hivi pale kwenye mtandao wa kijamii wa X ni kuhusiana na afya ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kuna ambao wanasema kwamba Uhuru Kenyatta sasa hivi amelazwa hospitalini na kuna wengine wanadai ya kwamba Uhuru Kenyatta haendelei vizuri, amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu na ndio manake amepotea machoni pa watu na hatujamuona akienda katika zile ziara zake, amekuwa akizunguka hapa barani Afrika. Na pale kwenye mtandao wa kijamii wa X, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekuelezea, habari za Uhuru Kenyatta tayari zimetazamwa na zaidi ya watu milioni 1 wakitaka kujua Uhuru Kenyatta anaendeleaje na alipotelea wapi. Yaani Wakenya wanataka kujua zaidi Uhuru Kenyatta anaendeleaje na alipotelea wapi, kwa sababu hajakuwa akionekana machoni pa watu na Wakenya hawajui vile ambavyo anaendelea. Na katika wiki moja ambayo imepita, mtazamaji wangu, pale kwenye mtandao wa kijamii wa X kuna baadhi ya Wakenya ambao wamekuwa wakitweet kuhusiana na afya ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na Robert Alai alitweet na kusema kwamba President Uhuru's health is not so bad. He is sick but not critical. Anajaribu kuelezea kwamba Uhuru Kenyatta ni mgonjwa lakini sio mgonjwa sana. Hajafafanua kwa undani, lakini amepea Wakenya ile clue ya kwamba Uhuru Kenyatta ni mgonjwa. Pia kuna Mkenya mwingine ambaye anajulikana kama Maverick Aoko pale pale kwenye mtandao wake wa kijamii wa X, pia na yeye alitweet na kusema ya kwamba "I will give you the exact hospital. Uhuru ako ICU. Sad. I hear son of Mama Ngina isn't too ill nor hearty. Speculation is that it is cancer. Don't worry, I will get you the inner relevant details. Of course, he is a walking chimney, so his lungs giving up on him is not news." Mtazamaji, hao ni baadhi ya Wakenya ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na afya ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ingawaje bado familia yake ama ofisi ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta bado haijaweza kukuja na habari kama hizi, lakini kuna watu ambao tayari wameanza kusambaza habari ya kwamba rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni mgonjwa na aendelei vizuri. Pia kuna mbunge mmoja ambaye anajulikana kama Peter Salasya aliweza kuzungumzia hili jambo pia la afya ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na kusema kwamba "Report as it that Uhuru Kenyatta is unwell. Let's pray for him, guys." Kwa hivyo mtazamaji, unaona ni jambo ambalo limekuwa likizungumziwa sana pale kwenye mtandao wa kijamii wa X, wa Kenya wakizungumza kuhusiana na afya ya Uhuru Kenyatta. Lakini mtazamaji wangu, hizi zote zinaweza kuwa ni propaganda kwa sababu bado chama cha Jubilee hakijaweza kupeana ripoti rasmi ama familia ya Uhuru Kenyatta bado haijatoa ripoti rasmi kuhusiana na ugonjwa wa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na hata serikali yenyewe, mtazamaji wangu, bado haijazungumzia kuhusiana na hizi habari ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii zikisema kwamba rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni mgonjwa na amelazwa hospitalini. Na Pauline Njoroge, mmoja wa wale viongozi wa Jubilee Party, amekuja na ujumbe tofauti na kuwakosoa wale ambao wanasambaza habari za uongo kuhusiana na afya ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Yaani hizo ni kama habari tu za uongo, hakuna kitu kama hicho. Uhuru Kenyatta anaendelea vizuri, na wale watu ambao wanafanya hivyo wanafanya hivyo tu kwa sababu ya sababu zao wenyewe wanazijua, lakini upande mwingine wa Uhuru Kenyatta yeye anaendelea vizuri. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Pauline Njoroge aliandika pia na kusema kwamba "Someone wakes up as usual, creates a fictional story and posts it on social media. But this time it's about someone's health, claiming the person is critically ill and in the ICU. Why would a normal human being do such a thing to what end? Likes?" Pauline Njoroge anajaribu kufafanua na kusema kwamba wale watu ambao wamekuwa wakifanya hivyo Wanatafuta tu likes ama waweze kupata wafuasi wengi. Uhuru Kenyatta anaendelea vizuri na hakuna jambo libaya ambalo linamtendekea. Lakini hizi habari kama vile ambavyo nimeweza kuelezea mtazamaji wangu, Wakenya wanataka kujua zaidi kiundani kuhusiana na hii afya ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambayo imekuwa ikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, Wakenya wakimtakia Uhuru Kenyatta kila la heri na aweze kupona haraka. Lakini mtazamaji wangu, unajua haya mambo yote yanafanyika kwa sababu haya ni mambo tu ambayo yanafanyika ili kudivert attention ya Wakenya kwa mambo ambayo hayana maana. Sasa hivi nchi ya Kenya inakumbwa na mambo mingi sana ambayo serikali inastahili kuzingatia na kuyapea kipaumbele. Lakini wanataka kudivide attention ya Wakenya kwa wale mambo ambayo wanayafanya sasa hivi. Kwa mfano haya mambo ya kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua, haya mambo ya afya ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hayo ni mambo ambayo mtazamaji wangu yanajaribu tu kuficha yale mambo ambayo tunastahili kupigania sisi kama Wakenya. Kama hili swala la kuuza kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Tayari muda unayoyoma na hivi karibuni kile kiwanja kitakuwa kinauzwa. Wakenya wanastahili kuamka na wajue mahali wanastahili kupeleka attention yao, waache kuwa disrupted na vitu vidogo vidogo ambavyo vimepangwa hapa ndani ya serikali. Pia mtazamaji wangu, mambo ya abduction yamekuwa yakiendelea hapa nchini Kenya. Hayo ndio mambo ambayo wananchi wanastahili kuwa wanapigania ili yaweze kuisha ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Tayari kuna yule MCA kutoka kule Wajir ambaye bado hajawahi kupatikana tangu akuwe abducted ama atekwe nyara tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka wa 2024, na bado hajulikani ako wapi. Familia imekuwa ikitoa habari kwa vituo vya polisi lakini bila kupata majibu yoyote. Hayo ndio mambo ambayo mtazamaji wangu wa Kenya wanastahili kuyapea kipaumbele, wasikuwe disrupted na mambo mengine ambayo yanajitokeza ili kudivert ile attention yao. Pia hili swala la impeachment ya Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, hiyo ni kitu ambayo sisi haituhusu. Chenye tunataka ni service delivery kutoka kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Kuna mambo fulani ambayo serikali inajaribu kuficha ili yafanywe kisirisiri kama Wakenya hawajui, na nimekupea mfano na hili swala la kuuza kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport, mambo ya abductions. Mtazamaji, kumbuka wanafunzi wa vyuo vikuu walikuwa wanapinga the new university funding model na imenyamaziwa hivi, alafu mwisho wa siku ukuje kusikia kwamba imekuwa implemented. Pia wale university lecturers wamekuwa wakifanya maandamano pia wakidai haki yao. Walimu wa junior secondary school ndio hao bado hawajaajiriwa, na serikali imekuwa ikiwapea promise ya kwamba itafanya, itatenga mpaka mwaka ujao ufike huko January ndio watakuwa employed in the government. Pia swala la walimu wa KUPPET na WANAT pia wao wamekuwa wakipitia the same challenges wakiingia kwenye maandamano. Madaktari hivyo hivyo na manesi wamekuwa wakifanya maandamano wakidai haki zao, na hayo ndio mambo ambayo Wakenya, mtazamaji wangu, wanastahili kuyazingatia, sio kuwa disrupted na habari za uongo za kusema kwamba eti rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni mgonjwa amelazwa, na ili hali bado hata familia yake haijatoa ile ripoti rasmi, ama ofisi ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta haijatoa ripoti rasmi kuhusiana na afya ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Chama cha Jubilee Party ambacho yeye ndio party leader bado hakijakuja na habari kama hizo, na kama vile ambavyo nimeweza kusomea mtazamaji wangu, Pauline Njoroge, mmoja ya wale viongozi wa Jubilee Party, amekana ya kwamba wale ambao wanafanya hivyo wanafanya tu kwa sababu zao wenyewe ili waweze kupata followers ama likes. Uhuru Kenyatta yupo sawa mahali popote ulipo. Kwa hivyo mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa kwenye upande wa Uhuru Kenyatta. Bado hatujaweza kupata ripoti rasmi kujua kama ni mgonjwa ama hali yake ya afya inaendelea vipi, lakini sisi hapa kama BM Daily Politics ni kumtakia kila la heri na uponyaji wa haraka iwapo ni mgonjwa, mtazamaji wangu. Na nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.